Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Hii leo ilikuwa ni siku ya kusikiliza mapitio, yani review ya kesi ya mchezaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum. Siku chache zilizopita sakata lake liliamuliwa na TFF kuwa mchezaji huyo ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na anapaswa kuitumikia klabu hiyo, lakini Feisal akaomba kutazama upya kwa hukumu hiyo, yeye angetaka kuvunja mkataba na waajiri wake wa zamani. Hii leo ilikuwa ni siku ya kusikiliza shauri hilo. Mapema Feisal Salum akiwa na wakili wake aliyemwakilisha walitinga kunako viunga vya TFF Ilala, Dar es Salaam. Hatimaye TFF wametoa taarifa mara baada ya kusikiliza pande zote mbili. Kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, shirikisho la soka nchini Tanzania limeandika: kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo Machi 2 mwaka 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari mwaka 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africa kama ilivyowasilishwa na muombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu Machi 6. Kwa hukumu hii, maamuzi yanasimama pale pale kwa Feisal Salum Fei Toto ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na anapaswa kuitumikia klabu yake. Toka mwishoni mwa mwaka jana, Feisal Salum hayuko kunako kambi za Yanga na pia hajajiunga na kikosi hicho. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao wapate habari. Asante kwa sasa.